Leo ukinisikiliza vizuri na ukawa makini kwenye hii video na video zinazokuja kwa ajili ya hili somo ninalotaka kuliongea leo, utapata kitu na utajifunza kitu. Kwenye maisha ya kila siku, saikolojia inazungumza, saikolojia inakuelekeza. Kuna vitu hivi viwili ambavyo unatakiwa uvijue, ambavyo saikolojia inakuelekeza. Kuna kitu kinaitwa hisia, alafu kuna kitu kinaitwa uhalisia. Vitu viwili, hisia na uhalisia. Sasa ukiangalia kinachoongoza maisha yako na vitu vyako au na kazi zako za kila siku ni akili, na akili hiyo hiyo ndiyo inayofanya mwili ukahisi au mwili ukatambua au macho yakatambua au akili ikachakata kitu kwamba hichi ni hisia na hichi ni uhalisia. Sasa nitakiwa ujue kutofautisha katika maamuzi yako na katika maisha yako. Unatakiwa ujue kutofautisha kati ya hisia na uhalisia, kwamba yani hapa nilipo au haya maamuzi niliyoyafanya au hichi kitu ninachokifanya, je, nimeongozwa na hisia au na uhalisia? Kwa mfano kwenye utafutaji wa pesa, nitatoa mfano huo. Kwenye utafutaji wa pesa unaweza ukawa unatafuta pesa, lakini ile umia yako au yale matamanio yako yanavyofanya mpaka moyo ukaumia, yale maumivu sio chanya, ni hasi. Yaani unaumia mpaka mwisho wa siku unajikuta mpaka unatengeneza maumivu hadi kwenye mwili, akili inachoka, kichwa kinauma. Maanake sasa hapo wewe unatumia hisia wala sio uhalisia. Lakini uhalisia unasemaje? Unakuta uhalisia unakuambia kwamba tafuta, pambana, ipo siku utapata. Unaona? Ipo siku utapata. Lakini hisia zinakwambia napambana, hakuna anayenitazama, napambana, hakuna anayenisaidia, napambana, hakuna ninachokipata. Lakini ngoja niendelee hivyo hivyo, nitafanyaje sasa? Unaona kuna utofauti kati ya hisia na uhalisia. Uhalisia umekaa kwenye, yani hisia imekaa kwenye nani sana, yani upande wa nani sana, upande wa hasi sana. Na ukiangalia uhalisia umekaa upande wa chanya sana. Unatafuta, unajitia moyo kwamba ipo siku nitapata. Na lakini huku unatafuta, unajivunja moyo, ukitaka watu ndo wakusaidie au ukitaka watu ndo wakutazame. Okay, usijali. Hili ni somo ambalo litaenda mbali zaidi na utajifunza kitu hapa hapa kwenye saikolojia nguzo ya kuegemea, na mimi mtaalamu wako David Gideon Mwangama. Usihofu, utakaa vizuri kiafya ya akili na saikolojia yako itakuwa vizuri. Usiache tu kunifuatilia, usisahau ku like na kunifollow ili upate video kwa wakati. Asante na karibu sana.